Masuala ya upendo ni ngumu sana kumshauri mtu kama ameshazama. Kweli hilo swala lilifika mpaka kwenye familia.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Uhali gani mpenzi wa Sadi TV, mimi nazungumza hapa na Tatani Official, nyuma kamera yupo Nigamani. E bana, tupo hapa na kaka yetu ambaye unamuona kwenye screen za Sadi TV. Tunataka tuweze kuzungumza naye kuweza kujua labda kwa urafiki wao yeye pamoja na Alfani ulianzia wapi na sakata ambalo linaendelea ni kuhusiana na dada yetu ambaye ni Godelive. Bana, kuna mtu ambaye anampenda na huyu hapa ndo rafiki yake, labda aweze kutuambia mawili matatu kulingana na swala lao limeishia wapi, aidha lilianzia wapi na kuishia wapi. Bana, tuongozane ili kuweza kujua mengi zaidi. Bana, habari yako?
Salama salama.
Kwema?
Kwema kabisa.
Kwa majina wanakuitaga nani?
Kwa majina naitwa Long Yao, ila jina kamili linalofahamika naitwa Young Bienven.
Young Bien.
Ndio.
Bienve bana, mimi niliwahi kukuonaga na rafiki yako anaitwa Alfani. Labda unaweza ukatuambia urafiki wenu ulianzia wapi? Labda kuna undugu ndani yake, aidha ni urafiki tu wa kawaida?
Ndio, kusema kweli yule ni rafiki yangu toka muda sana. Of course tulikuwa pamoja. Tulikuwa pamoja kwenye michakato yote ile ya kupambania maisha nini. Tulitamba naye mpaka mahali hapa tulipo sasa hivi. Of course yule ni rafiki yangu tu watoka utotoni. Ndio.
Ulikuwa unajishughulisha na kazi gani kipindi hicho ambacho upo naye?
Kipindi hicho mimi nilikuwa mwanasanaa, ndio ilikuwa ni kazi yangu. Ndio.
Na sasa hivi ni wakala, aidha mambo ya sanaa ushayaacha?
Hamna, sasa hivi bado sijaacha mambo ya sanaa, maana hata huu wakala niliopo sasa hivi ni sanaa pia. Sanaa ni kile kitu ambacho unachotembelea muda wote, hiyo ndio sanaa.
Ndio.
Ndio.
Sawa, kuna tetesi ambazo zinaendelea hapa ni za kuhusiana na Alfani pamoja na Godelive. Wanasema kwamba kuna baadhi wanasema kwamba inaweza ikawa ni kiki. Labda wewe kwa kuwa uliweza kuishi naye, labda tuanzie hapo kuhusiana na Godelive pamoja na Alfani.
Ya rafiki yangu Alfani, kusema kweli yeye na Godelive, tuseme tu yeye alikuwa anamhitaji Godelive, lakini Godelive ndo vile akuwa kama anamhitaji, maana muda mwingine jamaa alikuwa anajaribu kukaza kumkazia demu huo, lakini Godelive alikuwa ni mtu ambao alikuwa anamkwepa sana kwenye maslahi ya jamaa. Lakini baada ya yote jamaa akaona demu amuelewi, maana ameshamfukuzia sana, isitoshe anamfuata anamuelewesha ukweli wake wa moyoni, lakini demu kuna muda mwingine anashindwa kuelewa. Of course kuna siku nyingi unajikuta tunaenda naye, hata mimi pia najaribu kumuelewesha, namwambia Godelive mwenzako anajaribu kupenda, jaribu kumuelewa basi ili mradi muweze kuyaunga. Lakini kusema kweli Godelive akili zake yani hazikuwa kwa Alfani kabisa.
Na Alfani alianza kumjua kuanzia wapi? Maana amesema kwamba alianza kutongozana naye ni kitambo sana. Sasa kwa upande wako wewe uweze kutuambia kwanza ulianzia wapi?
Ya kutokana na jamaa alivyoniambia, maana kuna kipindi fulani nikikumbuka siku ambayo mimi nilimjua ndo nilianza kumjua mimi. Ilikuwa ni siku ambayo tulienda wote, alikuja kunichukua nyumbani pale, Bienve nataka unishindikize kwenye vijiji, sijui inaitwa kama ndo Ade kama ndo Kide, maana mimi sijui vijiji vingi kivile. Tukawa tumeenda kwenye hicho kijiji, tulivyofika kwenye hicho kijiji tukawa tumemkuta demu yuko pale. Akanituma mshikaji, nenda kamuite. Nikafika pale nilimuita, lakini niliambulia matusi. Lakini kwa sababu mimi ni mwanaume nilikaza. Demu akaja kaonana naye, lakini aliambulia tu majibu ya kashfu. Yani tofauti na majibu ya kashfu hakupata chochote kile. Unaona?
Ndio.
Yes. Kusema kweli demu huo alionyesha nia kama mpendi, nikatokea kumshauria jamaa, huyu demu naona kama hakuhitaji kabisa. Yes.
Sawa, baada ya kuwa wamemshauria kwamba waweze kuachana, labda asiweze tena kumfukuzia, yeye alichukua uamuzi gani yeye kama Alfani?
Ndio, baada ya yote Alfani alikaa chini sana akafikiria mengi sana. Of course akanambia, Bienve, mimi hapa nilipo kichwa kinauma sana. Of course naishiwa nifanyeje? Naomba ushauri. Nikamshauria nikamwambia, mwanangu, siku zote kisicho riski akiriski. Maana Believe angekuwa ni wako angejionyesha toka muda, maana umemfukuzia ni muda sana. Nikisabia sasa hivi toka uanze kumfukuzia haikosi karibia miaka 2 bado unamfukuzia, lakini demu akaonyesha nia hata siku moja.
Ndio.
Unaona? Nilikaa chini nikamwambia siwezi nikakushauria, maana labda moyo wako ndo upo huko, lakini jaribu kufikiria kile kitu labda ambacho wewe utakuwa na kiprove kwenye akili yako. Unaona, jamaa alichukua maamuzi tu ya kuachana naye, akaamua kununua pikipiki yake kama hivyo yani.
Sawa, leo tumeweza kuzungumza naye akawa ametuambia kwamba mimi bado ule binti nampenda na sasa hivi nimeshajipata na pikipiki yangu, kwa hiyo muda wote na saa yote nafika kule. Tukasema kwamba ngoja tu tumfuate kwanza rafiki yake tuweze kujua mengi zaidi. Labda wewe unasema kwamba labda wameshaachana, labda hawezi kumfukuzia tena. Na sasa hivi amesema kwamba baada ya sisi kutoka kuzungumza naye amesema kwamba yeye atakuwa anaenda tena kwenda kumkumbusha ili waweze kurudiana, maana ana lengo naye, na amesema pia kwamba ana uwezo wa kumtoa hapa na kumpeleka sehemu nyingine kwa sababu kuona mazingira ambayo yule binti aliweza kuishi maisha ya tabu sana, unaona, na maisha yenyewe ya tabu. Anasema kwa gharama yoyote ile ataweza kukava nafasi ya familia kwa kuweza kumtoa humu na kuweza kwenda kuishi naye mbali na hapa. Labda kwa upande wako wewe una ushauri gani wa kuweza kutoa labda kwa Godelive pamoja na yeye Alfani?
So kusema kweli, ushauri wangu ambao naweza nikamshauria, maana yule ni rafiki yangu. So kama kweli bado yeye anampenda, ajaribu kukaza, maana wanakwambia mahusiano ndo jinsi yalivyo. Unaweza ukamtongoza demu kitu cha miaka 3 4 akashindwa kukuelewa, lakini one day tu akatokea kukuelewa. Unaona? So siwezi nikakatisha upendo wake mahali ulipo, hapana. Japokuwa mimi ni rafiki yake, naweza kuwa na moja mbili tatu la kumshauri, lakini kwenye masuala ya upendo ni ngumu sana kumshauri mtu kama ameshazama. So kitu cha muhimu ambacho unaweza nikamshauri, ajaribu kukaza, maana hata hapo nyuma awali nilimshauri nikamwambia no, huko kwa sababu amekwama kidogo, inaonyesha hiyo sio nia yako au sio mazumuni yake. Lakini kama yeye bado yupo kabisa, kitu ambacho naweza nikamshauri ajaribu kukaza, labda huko mbele kunaweza kukawa njia. Yes.
Hiyo mara ya kwanza ambayo uliweza kufika naye Alfani hapo kwa wao na huyo binti, na wewe kuweza kuvutiwa naye?
Ndio.
Maana ukiangalia ni pisi la kwenda.
Yes, yule demu sema kweli nilitokea kuvutiwa lakini sio kimapenzi. Yes.
Unatokea kuvutiwa kweli,
Yes. Kweli lakini sio kimapenzi.
sio kimapenzi?
Yeah.
Wakati ukiangalia shape, mwanangu ana shape lenyewe la kwenda, unaona? Ukiangalia mtoto fulani hivi amazing sana, yani ukimtoa hapa ukimpeleka sehemu ambayo kumeendelea ambako wanavalia sketi za umu hivi, unaweza kusema mtoto akishua sana, lakini kwa kuangalia mazingira ya jinsi yalivyo labda na ndo kinachosababisha walio wengi wanawake wazuri wanakuwa hawaonekani kwa uzuri wao kwa sababu ya mazingira yetu haya. Labda kwa upande wako wewe ulijenga kitu gani kwenye mwili wako kwanza kukutana naye mara ya kwanza?
Yes, kusema kweli ni mpenzi wa Mungu. Siku ya kwanza mimi kutana naye, of course nilijihisi kama ndo mwanamke wa kwanza mimi nimemuona. Maana of course kweli yumo kabisa. Ukichukua Kajala, ukichukua kina Paula, na ukamweka kabisa na maintain. Yes.
Aisee. Kwa hiyo unawalinganisha na watu kama,
Yes, yupo naye kabisa, yupo. Sikatai kabisa.
maana wale watu ambao unawalinganisha nao bwana ni watu wa hadhi za juu sana. Unaona, labda ungesema wakina Mwaju Mashepu ndo watu wa kuwalinganisha nao, sio watu ambao umegusia hapo maana
Amna. Kuna level zinapotea mahali lakini ukiziweka mahali zinakaa.
zinakaa.
Yes.
Kwa unaona kwamba anaweza kafiti hata ukimlinganisha na watu kama
Yani kabisa. Yani ukimlinganisha na mtu fulani ana maintain, anakaa kabisa.
ndio. Sawa, sifa tatu za Godelive labda uweze kuzitaja, ana sifa gani tatu za muhimu kwa upande wako?
Yes, sifa ya kwanza kajaliwa urembo, pia sifa ya pili kajaliwa muonekano. Ukiangalia nyuma hivi kweli panakaa. Pia ukiangalia maumbile anafaa kabisa.
Anafaa kuwa mke wa mtu.
Yes.
Basi sawa, sisi tumependa sana kwa sababu wewe ni rafiki yake na Alfani na umeweza kuzungumza kwa kile ambacho labda uliweza kukiona. Na unawaambia nini watazamaji kwa wale ambao wanasema kwamba labda inaweza ikawa ni kiki ambao wameweza kuitengeneza wao ili kuweza kuzuga watu, lakini inawezekana labda Alfani hampendi?
Ya kitu cha kwanza naweza nikamwambia watazamaji, hii hapa sio kiki kabisa, maana mimi ni rafiki yake na Alfani. Na kama nimewambia hivi, ujue ndani yake mna ukweli kuhusu hichi kitu tunachokiongelea. Ya, huu sio kiki kabisa ndugu zanguni. Ina maana huu ni ukweli kabisa. Godliver au tunaweza tukasema Alfani ni mtu ambao anamfukuzia Godliver kila siku kabisa, lakini sema ni vile hajapata njia kabisa kwa Godliver. Kitu cha msingi tu nataka kuambia huu ni ukweli kabisa. Yeah.
Tumalize na la mwisho la familia, labda familia inasemaje kulingana na mtoto wao kuweza kumpenda mtoto ambaye yupo kama vile?
Ya, kulingana na familia. Familia kweli hilo swala lilifika mpaka kwenye familia na jamaa tulikutana naye akaniambia ndio. Nimeambia familia 1 2 3 na of course nikaonyesha picha ya mtoto mwenyewe jinsi alivyo. Familia ikasema ndio huyu mtoto anafaa, lakini je, anakupenda? Akaamua kuiweka familia wazi. Mtoto huyo mimi bado hajanikubalia, lakini kama ndo kaonyesha kunivutia, lakini sio kivile. Unaona? Familia ikamwambia sawa, sisi tupo tayari, maana mtoto mwenyewe tumemuona anafaa kuja kwenye familia yetu.
Ndio.
Ni wewe tu ukaze, alafu utakuja kutuambia, tutayamaliza.
Sawa, sisi tumependa sana kwa muda wako. Shukrani sana na Mungu akubariki.
Ndio, asante sana pia na nyinyi, Mungu awabariki.
Asante. Bana, ulikuwa nami Sauti ya Nyumbani Dani Official tukizungumza na kaka yetu ambaye unamuona hapa. Amesema kwa upande wake kwa kipindi ambacho alianza kujuana na ndugu yetu hadi kufikia hapo ambako ameweza kufikia, na kama ushauri ameweza kuutoa na kulingana na familia na yenyewe ameweza kuzungumza kwamba familia wanajua. Basi kilicho na mwanzo wa kikosi mwisho. Mimi nazungumza Dani Official, nyuma kamera yupo Nigeman. Tukutane kwenye kipindi kijacho, maana yanayokuja yanafurahisha zaidi. Bye bye.
Sat TV, in God we trust.